Katika taarifa zimeonyesha kwamba waathirika wakubwa wa ugonjwa wa ukimwi ni sisi wanawake, na sasa tunataka tutoe shime kwetu sisi wanawake. Iwapo kama mwanamke utakuwa mwangalifu, kama mwanamke utakuwa mwaminifu na ukakataa ngono zembe, ina maana kwamba swala zima la ukimwi litapungua. Lakini kama utadanganyika kwa vipesa vidogo vidogo na ukaambiwa kwamba usitumie njia za kinga, hapo ndipo maambukizi ya ukimwi yataenea. Lakini ninachotaka kutoa rai kwa wanawake wenzangu, serikali imejitahidi kwa uwezo wake wote kuhakikisha kwamba inatoa fursa mbalimbali, inatoa mikopo. Kuna mkopo ule wa 10% ambao ni 442, lakini kuna mikopo ya vijana na kadhalika na kadhalika. Hebu tuone jinsi gani tunavyoweza kujikimu kimaisha, badala ya kuna baadhi ya wenzetu ambao wamekuwa wakifanya biashara ambayo sio nzuri kwa kutumia miili yao ili kusudi waweze kujikimu na maisha. Sisi wanawake tukisema hapana, ina maana kwamba sisi tutasaidia kupunguza maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo nataka nitoe heshima kwa wanawake wenzangu, kataeni kutumika, kataeni kutumiwa, na kama inapobidi basi tumia kinga, tumia kondom. Kama unakwenda beba kondomu yako kwenye pochi, hakuna aibu, hayo ni maisha yako. Kwa hiyo nataka niwasihi wanawake wenzangu, kwa sababu tumekuja hapa katika mkoa wa Mwanza, takwimu zinaonyesha waathirika wengi wa maambukizi ni wanawake. Kwa hiyo wanawake tuchukue tahadhari. Au wanaume wengi hawaendi kupima ukimwi, wakipata matokeo kutoka kwa wake zao wanaamini kwamba wako salama, lakini inawezekana kabisa wewe mwanamume unaweza kuwa na maambukizi, mke wako akawa hana. Kwa hiyo pia tunatoa shime kwa wanaume wote wa hapa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima, wanaume wote mjitokeze kwenda kupima ukimwi ili kusudi mjue hali zenu.
Kwa hiyo unapokuwa na mwanaume ambaye hajatahiriwa, ni vyema mkamwelekeze aende akapate tohara. Hiyo ni kwa usalama wake, ni kwa usalama wako, wala sio jambo la kuoneana aibu. Lakini nyie wanawake, kwa sababu ni wazazi na mna watoto, ni vyema mkahakikisha watoto wenu wanapata tohara katika umri unaoelekezwa na wataalamu.